Walioteuliwa pia kuhudumu katika nafasi ya makamishna wa tume hiyo ya IEBC pia walitetea ufaafu wao wa kuhudumu, huku tetesi zikishuhudiwa katika kamati hiyo kuhusiana na usuhuba wao na vyama vya kisiasa sawa na wanasiasa. Na hii hapa taarifa kamili.
Safari ya kuunda tume ya IEBC imeendelea leo huku walioteuliwa kuhudumu kama makamishna wakifika mbele ya kamati ya bunge ya haki kutetea ufaafu wao.
Ann Njeri Nderitu, do swear that the information I shall give before this committee.
Wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo iliyoongozwa na mbunge wa Tharaka George Murugara alikuwa msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu, ambaye alikutana na maswali kuhusu nafasi yake ya sasa na ikiwa inamzuia kuhudumu katika IEBC. Aliweka utajiri wake kuwa shilingi milioni 188 na alieleza ongezeko la usajili wa vyama vya kisiasa.
My net worth as captured in the document is around 138 million Kenya shillings.
138 million made up of?
Made up of real estate, a few properties, made up of vehicles, made up of a few houses, some stocks, and also some investment in dairy farming.
Daktari Moses Muhanwa aliyependelea mahojiano kwa Kiswahili alikanusha uhusiano wa moja kwa moja na ANC chini ya Musalia Mudavadi. Alitangaza utajiri wa shilingi milioni 55. Alieleza nafasi yake katika jopo la rais la nguvu kazi katika sekta ya afya.
People are campaigning.
Mary Karen Sorobit alikiri kuwa mwanachama wa UDA lakini akasisitiza kuwa hatapendelea upande wowote katika IEBC.
First and foremost, I think even we need to start with the proposal on the audit of the last elections. It will tell us where we are, what went wrong, and how we can improve. Because when you do that one, you'll be able now to know clearly where we are going. And I promise, if cleared by this committee, I'll be a neutral umpire, and I intend to do my best to deliver credible elections to this Kenya.
Hassan Noor alihojiwa kuhusu utajiri wake wa shilingi milioni 500. Pamoja na hayo, madai ya kuchomekwa kwenye orodha ya wagombea pamoja na sekta ya NYS ya mwaka 2015 yaliibuka. Francis Odhiambo Oduol aliahidi kufanya kila jitihada kuhakikisha uchaguzi mkuu wa haki, huku Fahima Abdalla akisisitiza kuwa ana ujuzi wa kutosha licha ya umri wake mdogo.
Karemba, you're the last one, please.
Kamati sasa inatarajiwa kuandaa ripoti kuhusu ufaafu wa wagombea kabla ya uteuzi rasmi.
Naam, na taifa la